Kapteni wa kikosi cha Young Africans alizungumza na wanahabari na miongoni mwa swali ambalo aliulizwa ni pengine atoe mtazamo wake juu ya mabeki ambao tuko nao kwa sasa, yupi ambaye ana kiwango bora, yupi ambaye anamvutia. Jibu la Captain Bakari Nondo Mwamnyeto alisema kwamba miongoni mwa mabeki ambao wanamvutia basi ni pamoja na beki ama captain wa timu ya Simba Rushine De Reuck pamoja na Ibrahim Bacca. Anasema kwamba kinachomkosha kwa Rushine De Reuck ni pamoja na utulivu wake uwanjani, hana pressure uwanjani, hana papa. Juma, wakati namwelezea Rushine, kwa nini unatabasamu?
Anacheka binti.
Anafurahi
Unafurahia kukisikia cha Bakari Mwamnyeto ama unafurahia namna ambavyo Rushine De Reuck anakuwa na sifa za namna hii?
mtu ukiachana na Bakari Nondo Mwamnyeto, mtu wa kwanza kukiri performance ya Rushine De Reuck, nadhani hata mechi tano zilikuwa zijafika, alikuwa ni Haji Sunday Manara.
Rushine De Reuck.
Alizungumza akasema miongoni mwa wachezaji wenye composure hali ya juu sana ni Rushine De Reuck, namna ambavyo amekuwa na utulivu, hana papara.
Ni pamoja na Rushine. Na nikuongezea hapo, alisema kwamba ni libeki fulani hivi lina muonekano, linajua mpira, hana papara, hana pressure, kiongozi kwenye timu. Kwa hiyo ana kila kitu.
Mabeki wengi wa zamani walikuwa na sifa lazima uwe tough, cha kwanza uwe na sura ngumu, the same kama vile anavyoonekana labda
Tafu, huo muonekano, sura nguvu, ngumu,
Malima.
Ismail Tule, Juma Nyoso, umeelewa?
Malima.
Yaani mabeki fulani wale nginja nginja ambao ukiwaona wewe unasema, yani striker mwenyewe, striker kama Dube ukimuona beki ama ukimuona sentafu ambao unatakiwa ukakabane naye siku hiyo, unaona kabisa leo kazini kwangu kazi ipo.
mabeki kisiki yani. Kwa hiyo tuendelee hapo kwa Bakari Mwamnyeto baada ya kuzungumza hayo na kumpakulia minyama Rushine De Reuck. Abduli Mkenge, kwa msimu huu ni kweli mpaka sasa Bacca na Rushine De Reuck ndio mabeki wetu bora kwa sasa kwenye ligi yetu ya Tanzania?
Mimi hapana. Bacca amedrop sana. Kama tukiwa wawazi kwenye kutazama. Bacca misimu mitatu minne nyuma one of the best. Lakini kudrop kwake simtazami Bacca is a Bacca. Natazama pia timu kiujumla kwa maana Yanga. Ni wachezaji wachache ambao wamebakia kuwa hai. Na hata kutazama leo hii Okello anafanya vile anavyofanya kwa sababu ana energy, yani hakuwepo raundi ya kwanza, hakuwepo msimu uliopita wala uliopita. Kwa hiyo ametoka nje, amekuja kuleta kitu kipya. Hicho ndio kinachomsaidia. Lakini kwa maana ya Bacca tunasema uzee wa Simba sio sawa na ujana wa fisi.
Sio sawa.
Ni kweli Bacca amedrop, lakini kudrop kwa Bacca hakumfanyi labda ndo umfanishe labda na Vedastus Masinde, labda umfanishe na Msata kapteni wa Dodoma Jiji, labda umfanishe na mabeki wengine, labda sisi kina Abdalla Mfuko wa Namungo, labda mabeki wengine kina Viva wa Costi. Yes. Kwa maana quality yake sio Bacca yule, lakini bado huwezi kumfanisha na hawa. Kwangu mimi Rushine anabaki kuwa ni miongoni mwa, kama tukitoa tuzo ya beki bora msimu huu, mimi nafikiri ni tuzo ya Rushine De Reuck.
Sawa sawa. Juma, unaungana na Mkenge kwenye hili?
Hapana, kuna kitu kimoja. Young Africans kwa msimu huu kuna namna imelack, lakini hauwezi ukaizungumzia tu Yanga kama Yanga. Pia kuna timu ambazo zinazoimarika kila siku. Msimu uliopita tulikuwa na Singida ambao walikuwa wanaonekana kuwa ni bora zaidi na walikuwa na challenge kwenye zile nafasi nne za juu, kitu ambacho kiliwapelekea Singida kuona msimu unaofuata wakienda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho.
Ya kimataifa.
Lakini msimu huu Singida wao wanaingia na kutoka. Hauwezi ukawatem kama ni moja kati ya timu ambazo zenye madaraja ya kati. Lazima utaweka kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinazo challenge hizi Simba, Yanga pamoja na Azam FC.
Azam FC.
Lakini msimu huu tumekuwa tuna surprise package kwa maana ya kwamba TRA wamekuja na hiyo quality ambayo kuanzia mwanzo of course hawakuanza vizuri. Mechi kama 10, 7 hivi hawakuwa vizuri, lakini baada ya kufanya mabadiliko kwenye upande wa benchi la ufundi na akaja akaingia Ndairagije, si ndio? Kuna namna ambayo tumeiona TRA imekuja imeswitch. Dodoma kwa msimu huu pia nao wamekuwa na performance nzuri sana chini ya kocha Amani Josia.
Amani.
Amani.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimeongezeka kwa msimu huu na ambavyo vitu vimepelekea kuweza kuona pia Simba na Yanga Wakistruggle kuweza kupata hayo matokeo, kwa sababu Yanga ambayo ilikuwa na quality, tulikuwa tunaamini mara nyingi mechi ambazo Yanga wanatakiwa kuweza kucheza ni dhidi ya EF, dhidi ya Simba pamoja na Azam FC. Lakini Simba mtoe kwenye misimu minne. Yaani Simba kuanzia msimu wa mwaka jana kushuka chini mpaka miaka mitatu minne nyuma, si ndio? Ilikuwa ni Simba ambayo Yanga akiingia anaenda kwenda kupata matokeo.
Matokeo.
Sehemu pekee ambapo ulikuwa unajua Yanga anaweza akaenda sehemu asipate matokeo ni dhidi ya EF, tena wakiwa wako ugenini. Mechi ambazo zilizokuwa za kucheza kwa upande wa Young Africans ilikuwa ni mechi dhidi ya Azam, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo itabiriki.
Baruku hapo.
Leo Yanga anaweza akapata matokeo, kesho Azam akapata matokeo. Kwa hiyo mtu alikuwa na challenge pekee ya Young Africans kwa misimu hiyo minne alikuwa ni Azam FC, na kwa sasa hivi imeongezeka. Kwa mfano ukiangalia msimu huu Yanga amepoteza alama dhidi ya Dodoma, Yanga ameangusha alama mbili dhidi ya nani? Ya TRA. Simba naye pia ameangusha alama mbili dhidi ya nani? Ya TRA. Na ameangusha pia Simba alama mbili dhidi ya nani?
TRA.
Ya Dodoma. Kwa hiyo kuna competition ya timu ambazo zimeingia kwa msimu huu ambazo unaona zinafanya vizuri dhidi ya hawa big giant. Kwa hiyo kwa upande wa Ibrahim Bacca nitakataa kwamba kusema amedrop moja kwa moja, kwa sababu Yanga nayo pia imekuwa na makosa mengi ikiwa timu kama timu, na sikumbuki kwenye mechi za ligi ni mechi gani ambayo Bacca ameingia umesema kabisa kwamba leo Bacca hii mechi imempalia, kwa sababu hata tukizungumza katika kama defender bora ndani ya kikosi cha Young Africans, namba moja kwangu mimi nitaondoka na Ibrahim Bacca. Dickson Job kacheza robo tatu ya msimu na alikuwa na hiyo performance.
Robo tatu ya msimu.
Kwa hiyo for me bado nitastiki na Ibrahim Bacca katika upande wa kikosi cha Young Africans.
Ibrahim Bacca.
Lakini ukienda katika upande wa kikosi cha Simba, Rushine bado anaonekana kuweza kufanyaje? Kuweza kufanya vizuri. Kuna hiyo improvement ambayo naiona ambayo Simba walikuwa wanaikosa katika upande wa siku za hivi karibuni. Che Malone Fondoh alikuwa ni mmoja kati ya ma central defender bora sana, lakini alikuwa anakosa kitu kimoja tu, utulivu. Lakini kwenye saikolojia hakuna mchezaji ambaye amepita kwenye eneo la ulinzi ndani ya kikosi cha Simba ambaye alikuwa ana saikolojia nzuri kama
Utulivu. Shema.
Che Malone Fondoh. Kwa nini? Alikuwa na uwezo wa kufanya mistake dakika ya 5 na timu ikafungwa goli, na akacheza dakika 90 pasipo kumuona kwamba ameluzi nini hiyo concentration. For me nitasalia kwa msimu huu katika ma central defender ambao nimeona kuwa bora, Ibrahim Bacca pamoja na Rushine De Reuck.
Rushine De Reuck.
Rushine mwenyewe alishawahi kufanya interview akakiri kwamba Bacca ni moja kati ya mabeki bora kwake. Bacca mwenyewe alishawahi kufanya interview akakiri kwamba Rushine ni moja kati ya mabeki bora kwake.
Sawa, nikikwambia uondoke na mchezaji mmoja hapo kati ya Ibrahim Bacca na Rushine De Reuck.
Lakini ndo yupo vile yes.
Angalia current form ya msimu huu.
Yanga
Kaka, hiyo ni haihitaji uchambuzi hiyo.
Hii ni yes,
Haina
yani ni
Mi si chambui.
uchambuzi kaka.
hii unaitoa tu mtazamo, yani nimekupa sasa option katika hayo uliyozungumza, katika hayo uliyochambua, nikakupa option kati ya Rushine De Reuck na Ibrahim Hamadi Bacca, current form ya msimu huu.
Na Bacca. Achana na current form. Unataka central defender, subiri.
Tuangalie tu.
Achana na current form.
Kwa msimu huu.
Unataka central defender mmoja, yani una beki mmoja, unatafuta beki mwingine wa kwenda kucheza naye. Una Ibrahim Bacca, una Rushine De Reuck basi.
Tuseme katika backline yako.
Mwanafunzi anayesoma ndani akiwa na taa.
Ngoja kwanza, ngoja nikusaishe Juma. Kwa mfano kwenye zile backline zako una beki mmoja, tuseme labda ni Tule au labda ni Dickson Job, si ndio? Sasa anatakiwa aongezeke mmoja, ni Bacca au Rushine De Reuck, akaungane na hao.
Akajabo naye.
Simple tu. Mwanafunzi anayesoma kwenye taa na mwanafunzi anayesoma na koroboi na akafaulu.
Achana na mwanafunzi, tupe tu jibu moja. Juma, hebu tupe jibu hili moja.
Mi nitaondoka na Ibrahim Bacca.
Maana yake nini?
Ibrahim Bacca, kwa kuangalia vigezo gani?
Yes. Rushine ni mwanafunzi anayesoma kwenye taa. Ibrahim Bacca anasoma kwenye koroboi.
Tafsiri yake, tafsiri yake, tafsiri yake.
Hebu tupe tafsiri kaka.
Simba wameimarika kuanzia nusu ya msimu mpaka hapa. Young Africans wana struggle kuanzia nusu ya msimu kuja mpaka hapa.
Katika kustruggle na Ibrahim Bacca naye
Lakini
Subiri.
ana struggle. Ni beki
Subiri.
anaibeba timu.
mzoefu kwenye ligi yetu,
Subiri, subiri.
Anaibeba timu Bacca.
tofauti na Rushine De Reuck.
Betha.
Bacca anaibeba timu.
Tukumbushane kitu. Rushine hajaimarika katika nusu ya msimu. Day 1 Rushine amekuja pale kwenye mechi ya Simba Day. Aweza na wale Bandari ya Kenya. Bandari ya Kenya kama tunakumbuka. Watu wote wakaondoka uwanjani, bwana yule beki, yule beki. Just imagine, hiyo ni mechi ya kwanza mchezaji kaka.
Na ni ya kirafiki.
Na ni mechi ya kirafiki. Manara huyo huyo ametoka kumsema nani, Juma asijafika mechi 5.
Juma.
Anakwambia huyu beki. Hii kuimarika kwa Simba hii kwenye ujio wa kina Libasegee, sijui kina Nisitiaura, sijui kina Loemba, kina Chama, hapo unapaswa mtoe Rushine.
Ya, kina Loemba.
Rushine day one ameshajionyesha kwamba yeye ni nani.
Mkenge, wewe hujanielewa kitu kimoja. Sizungumzii performance ya mchezaji kama mchezaji, si ndio? Hawa Simba ambao tunawazungumza kwenye nusu ya msimu, Simba imeanza msimu ikiwa na nani? Na kocha Fadlu. Ametoka Fadlu ameingia nani? Pantev, si ndio? Bado ilikuwa ina struggle kwa sababu kwa nini Pantev ametimuliwa kwenye upande wa kosi?
Lakini licha ya Simba kustruggle, lakini Rushine alikuwepo, yupo hapo.
Mimi umesikia Juma, mimi hapa sizungumzii mwenendo wa klabu, performance ya timu kiujumla, nazungumzia mchezaji mmoja mmoja.
Mchezaji mwenyewe. Yes.
Sasa katika huo ubora ambao unauzungumza, mchezaji mmoja mmoja, una Rushine De Reuck, una Ibrahim Bacca. Toa mchezaji mmoja akaungane na hawa mabeki ambao nimekutajia.
For me, nitaenda na Ibrahim Bacca.
Kwako wewe, mtazamo wako Juma.
Yes.
Mwanamichezo, unayo nafasi ya kutuandikia maoni yako juu ya hiki ambacho amekizungumza mchambuzi wa boli Juma Shaban. Je, una beki mmoja lakini pia umepewa option ya kuondoka na beki mmoja ili akaungane na yule beki ambaye yuko pale kwenye kikosi. Una Ibrahim Bacca, una Rushine De Reuck, ni beki gani ambaye utaondoka naye? Pamoja na hayo, tuende tukaangazie kwenye